Tunaendelea kuwashukuru benki ya NMB kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika shule za msingi na sekondari katika mikoa na halmashauri mbalimbali za nchi yetu Tanzania. Na kabla sijaendelea, kipekee nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa na nzuri ambazo amekuwa akizifanya katika kuboresha hali ya utoaji elimu katika halmashauri mbalimbali za Tanzania. Na tumeelezwa katika taarifa na nyewe wenyewe mmeeleza, elimu bure katika halmashauri ya jiji la Tanga tunapokea kila mwezi zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya elimu bure. Fedha hizi zinatumika kwa ajili ya fidia ya ada, lakini pia kwa ajili ya motisha kwa watumishi pamoja na chakula kwa wanafunzi ambao wako katika mazingira magumu. Kwa hiyo kipekee nitumie pia hadhara hii kumshukuru na kumpongeza kwa dhati Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora. Na kazi ya Mheshimiwa Rais Magufuli inaonekana mwaka 2013 la 15 kwa mfano, halmashauri ya jiji la Tanga ilikuwa inaandikisha watoto wanaanza kidato cha kwanza 4850. Lakini kwa sababu ya elimu bure, na bahati nzuri mimi ni waziri wa afya, kwa hiyo najua pia idadi ya watu. Sio kwamba pia watu wameongeza kuzaa, watu wamepunguza kiwango pia cha kuzaa. Kwa hiyo utaona watoto wameongezeka ambao wanajiunga darasa kidato cha kwanza kutoka 4850 mwaka 2015 hadi wanafunzi 6530. Kwa hiyo utaona kuna wanafunzi zaidi ya 2000 walikuwa wako nyumbani kwa sababu tu wazazi wao labda hawakuwa na uwezo wa kulipa ada. Kwa hiyo watoto wangu, na kwa niaba ya wazazi na walezi wa jiji la Tanga, tunamshukuru sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhakikisha watoto wa maskini wote pia wanapata fursa ya kuendelea na elimu ya kidato, elimu ya sekondari. Na kwa hili kama mnavyofahamu, kwa mujibu wa mila na desturi za Watanzania, pale ambapo mzazi hana fedha ya kulipa ada, ana mtoto wa kike na wa kiume, mara nyingi uzoefu umeonyesha kwamba mzazi atampeleka mtoto wa kiume shule na mtoto wa kike atabaki nyumbani kwa ajili ya kuolewa. Kwa hiyo pia uamuzi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli wa kutoa elimu bure umeweza pia kuchochea wanafunzi wa kike, watoto wa kike kuweza kupata fursa ya kupata elimu. Na leo watoto wangu wa kike, kama tulivyosikia taarifa ya mwalimu mkuu, wanafanya vizuri zaidi kuliko watoto wa kiume. Hongereni sana mabinti wa Pongwe Sekondari. Ni kupongeza pia jitihada za walimu wetu wa shule ya sekondari ya Pongwe na shule nyingine ambazo wamewezesha pia kuongeza kiwango cha ufaulu. Tumeelezwa hapa ufaulu kwa upande wa kidato cha 4 2017 ilikuwa asilimia 68 na 2019 ni asilimia 75. Kwa hiyo tunawapongeza sana walimu na wanafunzi kwa kazi kubwa na nzuri ambazo mmefanya. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuwashukuru sana benki ya NMB, NMB Bank, benki ya wananchi, kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kuboresha mazingira ya kujifunzia katika halmashauri ya jiji la Tanga. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kukubali maombi yangu ya kudhamini madawati 250 kwa ajili ya shule zetu za sekondari za halmashauri ya jiji la Tanga. Mchango wenu ni mkubwa na ni wa kuthaminiwa sana. Ameonyesha mwalimu mkuu kwamba hapa Pongwe kuna uhaba wa madawati zaidi ya 250. Madawati 150 maana yake yanapunguza changamoto ambayo ipo. Lakini kubwa tunawashukuru pia kwa kutusaidia mabati 352 kwa ajili ya mabati 352 kwa ajili ya Kirare, mabati 200. Kakaangu Mwagilo yuko hapa.
Kwa leo hapa sasa Pongwe, kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Tanga pamoja na wewe ambaye kwa juhudi zako ulikuja ukaleta ombi maalum kabisa, ulifika kwetu pale NMB ukasema, jamani, huko Pongwe Tanga nahitaji, kuna vijana, kuna shule zinahitaji msaada. Tukasikia, tulifajirika sana kwa kushirikisha shughuli hii ya maendeleo. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Waziri, na kwa kufuatilia na kwa leo tumefika, tumeleta kwa ajili ya kuchangia shule 7 Tutazipatia jumla madawati 250 na mabati 352 ambavyo vyote vina thamani ya shilingi milioni 36. Kwa maana hiyo mgawanyo wake ni kama ifuatavyo. Kuna shule ya sekondari ya Japan, shule ya sekondari Garanosi, shule ya sekondari Chongoleani, Nguvumali, Pongwe. Hizi zote zitapata madawati 50 kila moja. Kuna shule ya Mikanjuni pamoja itapata mabati 152, alafu pia na shule ya Kirare itapata mabati 200. Napenda kurudia tena kushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kufuatilia na kuleta ombi hili, na sisi tumefarijika sana kushiriki katika mchango huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda tu kwa taarifa na rekodi, kwa kipindi cha miaka 4 benki ya NMB tumeshachangia katika jamii jumla ya shilingi bilioni 4 katika maeneo mbalimbali nchini katika kipindi cha miaka 4. Kiasi hiki kinafanya kuwa benki yetu kuwa ni mstari wa mbele katika kuchangia maendeleo haya.